Hizi namba za michezo hii miwili, mabao 7 kwa upande wa Young Africans, ni matokeo ya namna gani ukilinganisha na kile ambacho kilikuwa kimeonekana mwanzoni mwa msimu? Kitu gani hasa ambacho unaona kimechagiza katika michezo hii miwili mfululizo, hasa kwa kuzingatia performance hapo jana?
Kwanza nikusahihishe. Simba na Yanga tofauti ni pointi 1.
Pointi moja, yes. Nimesema ngapi?
Simba umesema 4.
Ah, tofauti pointi moja. Ni 34 kwa 33.
Simba na pointi 34 kwa 33.
34 kwa 33, yes. Tofauti alama moja. Yes, Bray.
Ukiangalia performance ya Yanga katika mechi mbili imechangiwa, kuna factor nyingi. Factor unaweza kuzungumza ya kwanza ni ile vibe iliyokuwa kwa mashabiki wake, yani nje ya uwanja. Tulizungumza mengi sana hapa baada ya kufanya vibaya. Kwa hiyo maana yake automatic hata ile hali huwa inafikiaga hata wachezaji au benchi la ufundi kwamba mashabiki wanahitaji kitu fulani. Alafu kingine pia unaweza kuzungumzia pia ni aina ya wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao. Ukiangalia aina ya wapinzani walikuwa wanakutana nao pia unaweza kusema ni factor ambayo mojawapo inaweza ilisababisha hata Yanga kuweza kupata matokeo ya design hiyo. Pia factor nyingine ni kubadilishwa kwa benchi la ufundi. Kwa hiyo unajua
Yaani kwenye wapinzani kwamba wapinzani wakutana nao mwanzo walikuwa wagumu, wa saizi wepesi au sijaelewa kwenye hiyo factor ya wapinzani.
Fact yangu inamaanisha ni aina nature ya wapinzani walikuwa wanakutana pia hapa nikiadi pia na nini tuseme na uwanja. Kwa sababu unajua katika mechi zilizokuwa unapita tukiangalia performance ya timu zikiwa katika viwanja vya ugenini na nyumbani waga tofauti sasa Simba na Yanga. Maana waga viwanja kwa kwenye viwanja vizuri waga flow ya mpira inakuwa kubwa. Hata ukiangalia hizi mechi zilizocheza uwanja ulikuwa una favor Yanga muda mwingi kwa na mpira tofauti na viwanja vya waga almost vya ugenini na kadhalika. Kwa hiyo ni fact moja.
Lakini kuna michezo wamecheza Azam Complex na Azam Complex nako tunasema si haba. Ndio maana nimeganda hapo kwenye hiyo factor ya wapinzani kwa sababu kuna au Tabora alikuwa bora kuliko Mashujaa.
Ukizungumzia tunazungumzia hizi mechi mbili hapa kidogo. Tuondoa history ya Yanga kwa kama tuseme kama mechi zilizopita kwa sababu walikuwa na changamoto zao. Kwa hiyo ukija katika hizi mechi mbili umezungumzia, nimezungumzia factor ambazo zinaweza zima favor. Kuna nazungumzia mechi mbili, ondoa factor za nyuma. Kuna kiwanja, kuna nimekutajia benchi la ufundi limebadilishwa, kwa maana yake automatic kuna wachezaji wenyewe wanajitune kwamba huyu ni kocha mpya, mimi nilikuwa sipati namba au mimi nilikuwa napata namba. Kwa hiyo inabidi nionyeshe kitu fulani ili kocha kama anaendelea kunipanga, kama nikuwemo katika first 11 basi niendelee kuwemo, ama kama nilikuwa ni squad player basi niweze kuwa katika wachezaji 18 au niingie katika first 11. Kama umeangalia hata baadhi ya game kuna unaona Komena aliingia japokuwa Diarra aliumia, ilikuwa ni ya lazima.
Mechi ya Mashujaa.
Mechi ya Mashujaa. Umeona Kibwana performance yake katika mechi mbili sio in such mbaya sana, lakini kuna kitu ameonyesha. Pia hata rhythm ya uchezaji ukizingatia zile mechi zilizopita na sasa hivi kiasi fulani kwamba kuna ile unaona kama kuna kitu fulani kwamba Yanga inawezekana baada ya muda kadhaa wanaweza kuimprove kutoka alipokuwa katika performance aliyokuwa nayo kwenda katika performance fulani ambayo inaridhisha, japokuwa haiwezi kufikia ile iliyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo all in all tunachotakiwa hapa ni moja tu, ni kufuata maelekezo ya kocha na bidii kwenye training session.
Na kwenye ushindi ambao wanaupata Young Africans hapo jana, mara baada ya mchezo kocha Ramovic alizungumza kuhusiana na fitness level elbow ya kwamba ameona timu sasa ina uwezo wa kucheza dakika 60 kucheza dakika 70. 60 70, anasema kwa sasa anaona wapo kwenye hiyo level ya kucheza hivyo. Tukitazama michezo ya nyuma na tukitazama michezo hii miwili ambayo imepita, ambayo timu imepata matokeo na watu wamefurahia performance, tunaona hiyo level, hiyo intensity, wachezaji unasema yes, kweli fitness ilikuwa ni issue.
Yeah, swala la fitness ilikuwa ni issue baada ya mwalimu kuizungumza. Kwangu ilikuwa inanipa shida kuiona fitness inashuka wakati kama robo ya msimu hivi umeanza. Walivyoanza sivyo walivyokuwa. Nadhani ilikuwa half fitness kama mwalimu alivyosema, lakini nilikuwa naitazama zaidi kiufundi na namna miili ya wachezaji inavyopokea order. Sasa kama ni fitness moja kwa moja nakubaliana na mwalimu kwa sababu yeye ni mtaalamu, alikuja akalisema hilo. Ila kama ni fitness ilipelekea uchovu kwa wachezaji ambao ilikuwa ni anachotaka kufanya na akili inachoweza na mwili unachoamua kufanya ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa naiona klasi inabaki pale pale, ukimwona Aziz Ki unaona tani zake ni zile zile anataka kufanya.
Ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Max, lakini hao watu kuna kasi kwenye maamuzi ya matendo inakosekana. Kuna hata anayemwangalia kumpigia pasi Azizi anampa Pacome au Pacome anampa Max, namna ambavyo Max atadetect kwamba hii movement nayo ifanya ni sahihi, mpira unaweza ukaweka hapa, ilikuwa inapishana na mpira, nikawa inanichanganya kama ni fitness ama ni kiwango kimeshuka. Ila kupitia hizi mechi mbili nilichokuja kugundua ni ilikuwa ni ukiacha fitness, ilikuwa ni issue moja ya psychology kwangu mimi ya wachezaji. Ilikuwa baada ya kuanza kushinda kwa goli moja mwanzoni mwa msimu, nadhani iliwachukua kidogo wakati ambao walikuwa wamezoea kushinda magoli mengi. Katika kurevamp ikawa inawapa tabu, hata uwanjani connection ikaanza kupungua, ikafuatia majeruhi kwa baadhi ya wachezaji ambao ni key players kwenye timu. Ikazidi kuwa frustrate psychology baadhi ya ambao wamebaki, lakini pia wakaja wakapitia changamoto nyingine ya mabadiliko ya benchi la ufundi. Psychologically nadhani ilikwenda kuaffect kiasi kikubwa zaidi kuliko hata fitness. Kwa hiyo kinachofanyika uwanjani, fikra za wachezaji vikawa vinapishana. Kwenye baada ya mechi ya TP Mazembe ikaonesha inawezekana. Tumeanza kurudi kwenye njia zetu. Majeruhi wengine wakawa wanarejea, kina Aucho ambao ni key player kwenye timu na kina Azizi kiwango kikaanza kurejea. Confidence ilivyokubali game dhidi ya Mashujaa ikawaongezea confidence baada ya kufunga magoli mengi, wakarejea kwenye njia zao. Nadhani ilikuwa more of psychology zaidi kuliko sababu zingine zozote, hususan kwenye nyakati walizopitia. Nikaona ila kwa hizi mechi mbili naona inarejea, na kwa sababu ubora wa Young Africans uko pale kwa maana ya kikosi kizima, ukikompea na timu zingine za ligi kuu, wao ubora ulikuwa pale, ila walipitia hizo crisis za nyakati ngumu, manake wakirejea kutoka kwenye changamoto za psychology na kushuka viwango na majeruhi, wakirejea ubora wao uko pale.
Nyakati ngumu.
Manake ndicho kitu tunachokiona kwenye hizi mechi mbili, imeonyesha hivyo. Mbinu za mwalimu kwangu mimi bado, kwa sababu sijaona kama Yanga imebadilika kiuchezaji kwamba kuna kitu cha ziada. Hapana, nimeona Mzize alivyorejea, amerejea kwenye kiwango chake kile kile. Nimeona matumizi, alijaribu matumizi ya Msonda, sikuona kama yalileta utofauti kiufundi pale juu, bali tu ni zilibaki kuwa jitihada. Tunamjua Msonda anavyocheza hata kwa wachezaji, lakini kurejea kwa viwango, kurejea majeruhi ya Aucho, Mzize, lakini na Azizi ameanza kurejesha kiwango ambayo tunaamini ndo driver wa timu. Unaiona sasa Young Africans inarejea, nasubiri sasa kuona ni kasi kiasi gani itazidi ya Gamondi ili nione mwalimu ameinput kitu gani.